Tanzania duniani huko utazungumza mambo mengine tofauti na Tanzania tuliyoizoea. Tanzania ambayo tukawa tunasikia ndugu, ukienda duniani kote, nimesafiri safiri sana, hasa hapo hapo hata nchi za Ulaya, bara la Ulaya nimesafiri hata kuliko nchi za Afrika nyingi. From Tanzania, ndugu. Sasa ndugu, huwezi ukatoa damu ya ndugu mwenzako. Ndugu, huwezi ukamchinja ndugu mwenzako unless una tatizo la ugonjwa wa akili. Na kama uko vizuri kabisa, uwezo ukafanya vitendo hivi, na uwezo ukasema ni vitendo vya kinyama. Hapana. Hata hapa Tanzania tunayo sheria ya kulinda haki za wanyama, Animal Welfare Act ya mwaka 2008. Ipo sheria hiyo. Tunasema vitendo vya kinyama, hakuna kitu cha vitendo vya kinyama. Hivi tunasema ni vitendo vinavyoenda na kinyume na uumbaji, kwa sababu hata wanyama wameumbwa na Mwenyezi Mungu, kinyume na uumbaji. Ni vitendo, tunaweza kusema kwa lugha ya iliyo rahisi, ni vitendo vya kishetani, sio vitendo ambavyo vinakubalika kwa gharama ya aina yoyote ile. Sasa ukiangalia asilia yetu na kuasisiwa kwa taifa la Tanzania, mwanzoni hapa nimesema tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kutoka kwenye wimbo wetu wa taifa. Na kwenye wimbo wetu wa taifa tuna nguzo ya hekima, umoja na amani. Ngao ya hekima, umoja na amani. Ukitumia hekima vizuri, ukatafakari vizuri, ukatumia maarifa, yanakupa utulivu, inaleta jamii kwa pamoja, umoja wetu. Ukiwa wamoja unapata ile amani tunayoimba siku zote. Na amani hii ni ya kila mtu, sio kwamba useme ni amani ya taifa au ni amani ya mtu fulani au huyu amefanya hivi. Hapana, ni ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo tukirejea kwenye sala yetu, kwenye wimbo wetu wa taifa, hekima, umoja na amani. Sasa tunajiuliza kulikoni haya yawepo wakati tulishavuka ngazi hizo. Sasa athari za kutokuendana na kasi hii zinatusababisha kitu gani? Kasi ya mabadiliko inayosababishwa na teknolojia tuliyoizalisha sisi wenyewe na kuigundua sisi wenyewe inatusababishia hofu kubwa. Tukimrejea rais wa 32 wa Marekani, Franklin Roosevelt, aliwahi kusema kitu pekee cha kuhofia ni hofu. Rais Franklin Roosevelt, kitu pekee cha kuhofia ni hofu. Na ukishakuwa na hofu, huwezi ukafikiria vizuri, huwezi ukaongoza vizuri. Unakuwa una hamaki na kila siku hofu nyingine inajaa, inajaa, inajaa. Sasa swali, najiuliza swali hapa kwamba tunaikabilije hali ya namna hii? Tunasema sawa, labda nimekula kiapo cha kutoa taaluma yangu au maarifa kidogo, tuweze tukashirikiana na wenzetu. Tunaitawalaje hofu hii? Rai yangu, kuna wahusika wanaotakiwa kuongoza wengine. Kwenye taaluma ya kidunia, jambo la namna hii likishafanyika, ukishapata mawazo mengi mengi, huyu amesema hivi, huyu ana hofu, huyu amemuua mwenzake, huyu amemwaga damu, huyu yuko gerezani, wakina Tundu Lissu wako gerezani, wanafuasi, kila siku hamaki inatokea. Juzi hapa tumeona mchungaji Gwajima, matatizo yamempata kwa kusema, hofu imetokea, kanisa limefungiwa. Sasa huyu ni mtu mmoja aliyekosea kama Gwajima. Sasa unamfungia yeye kama amekosea kweli au unalifungia kanisa lake? Hizo ndio athari za hofu, za kutokuwa na utulivu wa fikra na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Sasa unaweza kuona kauli zinatoka nyingine sawa, unaweza kusema oh, hebu turudishe tu tuone kwa nini makanisa yanafungiwa, na makanisa mengine yanakuwa na hofu. Kwa hivyo unaweza kuona jamii inazidi kugawanyika kutokana kwenye ile misingi yake ya umoja, kwenye misingi yake ya kukaa pamoja. Kwa hivyo ikishatokea hivi, wataalamu wanatufundisha Yabidi kuwa na utulivu wa fikra ambao utakupa utulivu wa ndani, utulivu wa fikra. Na ule utulivu wa fikra unakupa maarifa sahihi, na unatumia yale maarifa sahihi yanakupa hekima, na hekima ukiipata ukaitumia, basi utulivu unakuwepo, utu wa mwanadamu unazingatiwa, thamani ya uhai inakuwepo. Narudia, unakuwa na utulivu wa fikra. Ukiwa na ule utulivu wa fikra unapata utulivu wa ndani, unapumua ukiwa na nguvu. Ukiwa na nguvu hiyo, unakuwa na maarifa na unatumia maarifa sahihi yanayokupatia hekima namna iliyo bora ya kupata suluhisho na hatimaye majawabu yaliyo sahihi. Mabadiliko hayaepukiki ndugu zangu. Kitu pekee kinachodumu ni mabadiliko. Nenda kwenye sayansi, nenda kwenye dini, nenda kwenye asili ya uumbaji, kitu pekee kinachodumu ni mabadiliko. Vitu vingine vyote vinaweza vikabadilika, lakini mabadiliko ndio kitu pekee kinachodumu. Na ukijikita kwenye kitu pekee kinachodumu, ambayo sasa nimesema ni mabadiliko, utaona kwamba kujikita katika jana, mambo yaliyotokea jana, juzi, yani ni maumivu makubwa sana. Kuikubali hali tulionayo leo hii tunayoizungumzia hapa ni busara. Hii hali tunayozungumzia leo, yaani umekubali kuna tatizo tuzungumze, ni busara. Na kujikinga na hofu tulionayo leo hii ndiyo hekima ambayo ndiyo kesho. Kesho ni kuhakikisha kwamba tunajilinda na hofu hii. Tunajilinda, tunaweka kinga. Hapo unatumia wahenga, heri kinga kuliko tiba. Na hapa kitaaluma inabidi uweze, nitasema labda kwa Kiingereza, you must have a strategy how to identify and how to mitigate any kind of risk, any kind of migogoro, any kind of hofu, any kind of anything, you name it. Unakuwa na maono mkakati ya kuweza kugundua na kutafuta tiba. Maono mkakati. Na ndio maana wahenga wanasema hapo kwa lugha ya kawaida wanasema heri kinga kuliko tiba, to mitigate. Na hiyo unavyoiona jana, leo na kesho, unaweza ukatumia lugha ya kawaida nyepesi tu ukasema makosa yetu ya jana yasikitisha sana, ni mafundisho yetu ya leo na kesho. We always learn from our past mistakes. Hekima. Na hekima tunaizungumzia, unajua hekima ni zaidi ya katiba, ni zaidi ya kila kitu. Sababu unatumia hekima, mnatengeneza katiba, mnatengeneza sheria, mnafanya. Na unaweza kukuta kitu kingine kiko kwenye hekima, kiko kwenye katiba, kiko kwenye sheria, kiko, lakini ukasema hekima hapa ikatawala. Nilikuwa najaribu kusikiliza na wasikia kuna nini majadiliano yanayoendelea huko kwamba hatuwezi muda, labda kwa mfano tukio linalopigiwa kelele sana sasa hivi, tukio la uchaguzi mkuu wa mwezi wa Oktoba. Lile ni tukio tu. Lakini wahenga wanakuambia nini? Great minds discuss issues, but ordinary minds discuss events. Hili ni tukio tu. Sasa utakwambia hapana, hakuna muda wa kutosha. Mwingine anakuambia tuongeze mwezi mmoja, tuongeze miezi miwili, tuongeze miaka miwili. Ni tukio, unatumia tu hekima. Kwa sababu hili ni tukio, unatumia hekima. Je, tukienda kama tunavyokwenda tutabaki salama? Utakiwa kwenda kwenye tukio umwage damu hata ya mtu mmoja. Kwa hivyo hapa hekima ikitumika vizuri, Tukio hili tunamalizika, unaangalia mambo mengine makubwa zaidi. Kwa hivyo hapa siwezi nikasema nimekuja alafu nazungumzia masuala ya uchaguzi. Uchaguzi ni tukio linakuja na linaondoka, lakini unatakiwa uangalie mambo kwa mapana yake. Tuangalie leo hii Tanzania nafasi yake katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Tanzania kwenye treaty tunaifuataje makubaliano ya Afrika Mashariki? Nakumbuka makubaliano ya Afrika Mashariki ya 1900 na ngapi na 99, nilikuwa bungeni 99, wengine mlikuwa mjazaliwa hapa. 99 tulikaribishwa tarehe 30 ya mwezi wa 11, ilikuwa siku ya Jumanne, wakati wa Rais Mkapa akiwepo na kina Mzee Moi, ndio walio sign ile treaty ya Afrika Mashariki ya jumuiya. Sasa jumuiya inazungumzwaje leo hii duniani? Waganda, Wakenya, Watanzania wanazungumzaje leo? Jana nimesikia hata na Wakenya wanapendekeza baadhi ya viongozi wa Tanzania wawekewe vikwazo vya kutokukanyaga Kenya. Jumuiya ambayo jumuiya yetu ya mwaka 99 ina kama miaka 26 26. Tuna vyombo vingi, tuna bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, tuna mahakama Afrika Mashariki, tuna you name it. Na tunataka kuenda kwenye federation, kwenye political federation. Tunataka kuenda kwenye political federation alafu wale wale mnaanza kuwekeana vikwazo. Hiyo ndio Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hebu tuende kwenye African Charter on Human and People's Rights ya mwezi wa 11, siku iliyozinduliwa rasmi ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 2 ya mwaka 1987, siku ya Jumatatu. Imezungumza nini kuhusu Afrika na nafasi ya Tanzania katika Afrika? Nafasi ya Tanzania kuwa ndio kituo kikuu, ndio senta ya ukombozi wa bara la Afrika. Ukienda kwa majirani zetu Tanzania, Tanzania. Ukienda Afrika Kusini, Tanzania. Uende Mozambiki, uende Rhodesia, uende wapi? Nakumbuka nikiwa form 1 tunaimba huko kusini, mkoloni ametanda, eti anadai ni sehemu ya Ulaya. Imekuwaje we Mungu kumega kipande cha Ulaya kukileta Afrika? Tumejazwa hayo vichwani. Nikiwa form 1 mwaka 1980 tunaimbishwa huko kusini, mkoloni ametanda, eti anadai ni sehemu ya Ulaya. Imekuwaje we Mungu kumega kipande cha Ulaya kukileta Afrika? Mpaka hivi sasa wanatusumbua huko Rhodesia ya Kusini. Tuliimbishwa mwaka 1980 na ikastiki kwenye akili zetu. Tanzania ikawa inajivunia kila mahali. Mzee Mandela anakuja hapa mara ya kwanza ile 84, tunajipanga barabarani na miti tunashangilia na nini. Afrika ikawa ni kiongozi, Tanzania ikawa ni kiongozi wa Afrika. Ukisema Tanzania, you feel it to be a Tanzanian. You are proud. I'm proud to be a Tanzanian. I'm proud to call myself ndugu. Leo hii watu wengine wanasema no, no, hasa Gen Z wanasema it's shame, na wengine ni text jana wanasema.